Naam, ni matumaini yangu hubuheri wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Mlinda Makaburi. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu mbalimbali. Songa nami mwanzo hadi mwisho katika mwendelezo huu wa sehemu ya 4 ya simulizi iliyojaa visa, mikasa, matukio ya kutisha. Songa nami. Bibi Zena alijitokeza mbele yangu kwa sura ya kutisha, macho yake yakiwa na rangi ya damu. Nipatie ilizi yangu. Nipatie ilizi Amani. Nimesema nipatie ilizi yangu. Aliunguruma kwa hasira. Nilimtazama kwa sekunde chache, kisha nikaitupa ilizi hiyo kwenye moto ambao mzee Hamza alikuwa ameuwasha. Moto uliposhika irithi, kilio cha kutisha kilisikika na kivuli cha Bibi Zena kilianza kuteketea. Kwa mshangao wangu mkubwa, alinitazama kwa huzuni na kusema, Amani, umevunja mkataba wa miaka 100. Utakumbana na jambo kubwa zaidi. Alipotea kabisa na upepo mkali ukakoma ghafla. Nilikaa pale kwa muda nikijaribu kuelewa maneno yake. Mkataba gani alikuwa anamaanisha? Hii ilikuwa mwisho wa mateso au mwanzo wa jinamizi jipya? Nilijua kuwa safari yangu haikuwa imefikia mwisho. Nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka kupita kiasi, lakini akili yangu ilikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Maneno ya mwisho ya Bibi Zena yalinihangaisha sana usiku ule. Utakumbana na jambo kubwa zaidi. Je, alimaanisha nini? Nilikuwa nimekomesha balaa au nilikuwa nimefungua mlango wa janga jipya? Hakika nilijiuliza sana na majibu sikupata. Usiku huo niliota ndoto ya kutisha. Nilijikuta ndani ya handaki lenye giza totoro, sauti ya mtu ikinong'ona masikioni mwangu kwa maneno ambayo sikuweza kuelewa. Ghafla macho mawili mekundu yalitokea gizani na nikahisi mikono yenye kucha ndefu ikinikamata shingoni. Nilitaka kupiga kelele, lakini sauti yangu haikuweza kutoka. Nilishtuka kutoka usingizini nikitoka na jasho jembamba. Nilihisi miale ya hofu ikinipenya hadi kwenye mifupa yangu. Kabla sijapoa, mlango wa chumba changu ulianza kugonga taratibu. Kila pigo lilikuwa zito na la kutisha. Amani, fungua mlango. Sauti nzito tena ya kike ilisema kwa kunong'ona. Moyo wangu ulipiga kwa kasi. Nilihisi hofu ikinizidi, lakini nilijilazimisha kuinuka na kwenda mlangoni. Nilipofungua, sikutarajia kile nilichokiona. Alikuwa ni mama yangu, lakini haikuwezekana. Mama alifariki miaka 10 iliyopita. Machozi yalinitiririka mashavuni, nikirudi nyuma taratibu, huku nikitikisika kwa hofu. Mama, nilijikuta nikisema kwa sauti ya juu. Mama yangu alinitazama kwa huzuni, mwili wake ukiwa na alama za vidonda vilivyoonekana kuwa vya moto mkali. Amani mwanangu, umefanya kosa kubwa. Umevunja mkataba wa damu. Laana sasa ni yako, alisema kwa sauti nzito isiyo yake. Nilihisi nguvu zikiniisha mwilini mwangu. Mkataba gani mama? Nini kinaendelea? Niliuliza kwa hofu. Alisogea karibu nami, mikono yake ikiwa na alama za makovu ya zamani. Umeshika ilizi waliolaaniwa. Ulipoiangamiza ulibeba mzigo, tena mzigo wao. Sasa wao wanakutafuta. Ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya chumba changu. Vitu vilianguka kila upande Na kuta zilianza kutetemeka. Mama yangu alinitazama kwa macho yenye huzuni. Ndipo ghafla aligeuka na moshi mzito ukatokea na kutoweka. Mlango ulijifunga kwa kishindo. Nilisimama nikitetemeka, nikijua kuwa nilikuwa nimeingia kwenye kipindi kipya cha mateso. Ikiwa nilizani kumwangamiza Bibi Zena kungemaliza kila kitu, nilikuwa nimekosea sana. Maneno yake ya mwisho yalianza kunijia kwa maana halisi sasa. Baada ya usiku ule wa kutisha, siku iliyofuata nilihisi mwili wangu mzito na akili yangu ikiwa na wingu la hofu. Niliamua kwenda kwa mzee Majuto, mzee pekee aliyebaki katika kijiji chetu, ambaye alionekana kuwa na uelewa tena wa mambo mengi kuhusu mikasa ya ulimwengu wa mizimu. Nilijua wazi kabisa kuwa sitapata amani hadi nitakapojua chanzo cha haya yote. Nilipofika nyumbani kwake, nilikuta mlango wake ukiwa wazi. Niliingia taratibu, nikimkuta ameketi kwenye kiti chake cha zamani akitafakari mambo kadha wa kadha. Macho yake yalikuwa mekundu, kana kwamba hakuwa amelala kwa usiku kadhaa. Alipotazama uso wangu, alisoma huzuni niliyoibeba moyoni mwangu. Unataka kujua kilichokuwa nyuma ya mateso yako, si ndio? Aliuliza kwa sauti ya upole lakini yenye uzito wa namna yake. Nilitafuna maneno kwa sekunde kadhaa, kisha nikajibu, ndiyo mzee wangu, kila kitu kinaendelea kuwa kigumu zaidi. Laana inazidi kunifuata. Mzee Majuto aliniangalia kwa muda kabla ya kuanza kunena kwa sauti ya kina. Amani, hii ni zaidi ya laana ya kawaida. Wewe umefungua mlango wa roho zilizosahaulika. Mizimu ya giza inakutafuta na haitapumzika hadi ipate ulichokichukua. Nikashusha pumzi mzito. Lakini sijachukua chochote, nilijitetea. Alitikisa kichwa. Hilizi ya waliolaaniwa ulikuwa nayo, sio? Ndiyo. Nilinyamaza kwa sekunde, tena kwa sekunde kadhaa, kisha nikatikisa kichwa changu kuashiria kwamba nilikubali. Hiyo ilikuwa funguo yao. Kwa kuiondoa na kuiharibu, umevuruga usawa wa dunia yao. Sasa wanataka haki yao. Nilihisi damu ikipungua mwilini mwangu. Ninawezaje kukomesha hii? Tafadhali mzee wangu, naomba uniambie, ninawezaje? Mzee Majuto alifumba macho akionekana kutafakari kwa kina, kisha akasema, njia pekee ya kujinasua ni kurudisha hilizi hiyo mahali ilipochukuliwa, lakini tatizo ni kwamba sasa ni sehemu ya damu yako. Nilihisi tumbo langu likining'inia. Hiyo ilimaanisha kuwa laana hiyo ilishaniganda na hakuna namna rahisi ya kuitokomeza. Usiku huo niliporudi nyumbani, nilihisi hali isiyo ya kawaida. Kulikuwa na ukimya usio wa kawaida nje, kana kwamba dunia yote ilikuwa imesimama. Nilipowasha taa, mwanga wake ulianza kufifia ghafla, kama vile nguvu zisizo za kawaida zilikuwa zikiizuia. Mara ghafla, dirisha lilifunguka kwa kishindo na upepo mkali wa baridi ukapenya ndani yake. Pazia lilianza kupepea kwa kasi na sauti za manung'uniko zikaanza kusikika kwenye kuta za chumba changu. Nilijua kuwa hawakuwa mbali. Nilihisi uwepo wa kitu kingine nyuma yangu. Nilipogeuka kwa ghafla, niliwakuta viumbe wa giza wenye macho mekundu na midomo yenye meno makali marefu yaliyochongoka kama ya mnyama mkali. Mikono yao ilikuwa mirefu yenye kucha ndefu na chafu zilizoning'inia. Wote walinitazama kwa hasira kali. Mmoja wao alisonya na kusema kwa sauti nzito kama radi, "Rudisha haki yetu au utaangamia kama waliokutangulia."
Nilikosa la kusema. Nilihisi miguu yangu ikikosa nguvu. Ilikuwa dhahiri shairi kuwa hii ilikuwa vita niliyoshindwa kabla hata ya kuanza kupigana. Mmoja wao alisogea karibu nami, akainua mkono wake na kunigusa paji langu la uso. Nilihisi maumivu makali, kana kwamba mwili wangu wote ulikuwa unawaka moto. Ghafla nilianza kuona maono. Nilijiona nimesimama katikati ya kaburi kubwa, na mbele yangu palikuwa na jeneza lililofunikwa kwa mnyororo mzito. Sauti ilisikika ikinong'ona masikioni mwangu, hapo ndipo siri ilipo. Ikiwa unataka kuishi, lazima ulifunue. Ghafla nilirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nilipumua kwa nguvu kubwa. Viumbe wale walikuwa wametoweka, lakini nilihisi maumivu makali kichwani. Niligundua jambo moja, ilikuwa lazima nitafute kaburi, tena kaburi hilo haraka, kabla sijawa mfu wa kutangatanga. Lakini nilijua ukweli mmoja, kaburi hilo lilikuwa wapi. Hakuna aliyewahi kuliona. Nililala usingizi wa mateso. Ndoto zilikuwa chungu, zikionyesha vivuli vya watu waliokufa wakinitazama kwa huzuni na hasira. Ilikuwa kana kwamba walikuwa wakiniita, wakinitaka niwafanyie haki walioikosa. Nilipoamka, mwili wangu ulikuwa umechoka sana hakika, lakini akili yangu ilikuwa imetulia na jambo moja tu: lazima nitafute kaburi hilo kabla hawajanifikia tena. Siku haikuwa ya kawaida. Kila kona ya kijiji ilihisi tofauti. Upepo wa ajabu ulivuma na anga lilikuwa na rangi iliyofifia, kana kwamba dunia ilihisi yale niliyoyapitia. Nilijua nisingeweza kutatua hili peke yangu, hivyo nilirudi kwa mzee Majuto. Alinikaribisha ndani, macho yake yakiwa na uzito wa maarifa ya dunia nyingine. Nilimweleza kila kitu nilichoona usiku ule, hasa lile kaburi lenye mnyororo mzito. Mzee Majuto alitikisa kichwa chake taratibu. Hicho ni kaburi. Hilo ni kaburi la yule aliyefungwa na laana ya vizazi, alisema kwa sauti nzito na ya kusisimka. Wengi wamejaribu kulisogelea, lakini hakuna aliyewahi kurudi akiwa hai. Nilihisi baridi likinipanda mgongoni mwangu, lakini nahitaji kulifungua. Ikiwa ndicho kinachoshikilia laana hii, basi ni lazima nijue kilichopo ndani. Mzee Majuto alikaa kimya kwa muda, kisha akachukua kifuko cha unga mweupe na kukiweka mezani. Hii ni dawa ya ulinzi. Ikiwa utahitaji kuingia kwenye makaburi ya waliolaaniwa, utahitaji kinga. Lazima usijaribu kufungua jeneza hilo bila kujua kilicho ndani, utajuta. Nilichukua dawa ile na kumshukuru mzee yule, lakini ndani yangu nilijua kuwa hakuna jinsi ya kuepuka hili. Nilitakiwa kwenda usiku ule ule. Usiku ulipoingia, nilivaa kanzu nyeusi na kujifunika uso wangu kwa shuka lenye rangi ya giza. Nikiwa na mfuko wa dawa ya ulinzi, nilielekea kwenye makaburi yaliyo nje ya kijiji. Ulikuwa mwendo wa tahadhari. Kila hatua niliyopiga nilihisi kana kwamba macho yasiyoonekana yalikuwa yakinichunguza. Nilipofika kwenye lango la makaburi, upepo mkali ulivuma ghafla, ukibeba sauti ya majonzi. Miti ilitetemeka na majani yaliyokauka yakaanza kupeperuka angani. Nilivuta pumzi ndefu na kuingia ndani. Nilitembea kati ya makaburi kwa mwanga hafifu wa mwezi. Kaburi nililoliona kwenye maono yangu lilikuwa na alama za ajabu juu yake. Ilikuwa imechorwa michoro ya kale isiyojulikana. Kitu kilichonishtua zaidi ni kwamba kulikuwa na alama za kucha kwenye udongo, kana kwamba mtu alijaribu kutoka nje. Nilipiga magoti mbele ya kaburi hilo. Nilipapasa kwa makini mnyororo uliokuwa mzito.
Na funguo yoyote ya kawaida isingeweza kuufungua. Mara ghafla sauti nzito ilisikika nyuma yangu. Uko hapa kwa ajili ya hukumu yako? Niligeuka kwa haraka. Kulikuwa na kimvuli cha mtu kirefu, macho yake yaking'aa kama makaa ya moto. Alikuwa amevalia mavazi meusi na mikono yake ilikuwa mirefu isivyo ya kawaida. Sikujibu, nilijua nilichopaswa kufanya. Bila kusita, nilichukua dawa ya mzee Majuto na kuanza kuinyunyuzia ardhini. Kivuli kile kilianza kurudi nyuma, kikilia kwa sauti ya maumivu. Lakini kabla sijamaliza, ghafla ardhi ilianza kutetemeka. Jeneza lililokuwa limefungwa na mnyororo lilibiringika kwa kishindo, na sauti nzito ikatoka ndani yake. Umenifungua, lipi litakalo kuokoa? Nikiwa nimepigwa na butwa, nilishuhudia jinsi kaburi lilivyopasuka vipande vipande, na kutoka ndani yake kitu kisicho cha kawaida. Lilitokea fumbo la giza lenye sura ya kutisha. Hakika sikujua la kufanya. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Mlinda Makaburi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usikose sehemu ya 5 katika mwendelezo uliojaa visa na mikasa anuhai.